Makabila yote yaelimika, Katekisimu oye na Radio Maria.
Asante sana, asante sana, asante sana msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, radio mshirika, Radio Mbiu, sauti ya faraja. Hasa kwa kuwa basi bado umeendelea kuruhusu spika za redio yako kuendelea kuivumisha sauti ya Kikristo ndani ya nyumba yako. Kiashiria hicho msikilizaji kinaashiria wasaa mzuri kabisa wa kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi, kipindi ambacho kinakujia basi kila siku ya Jumatatu hadi siku ya Alhamisi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 2 na dakika 55. Lengo na nia ni kuendelea basi kwa kupatia mafundisho mbalimbali ya kanisa ili msikilizaji uendelee kuipata fursa kipekee ya kuendelea kujifunza vyema kabisa. Siku hii ya leo msikilizaji, bado basi tunaendelea kuangazia mwaliko wa Baba Mtakatifu katika mwezi Februari, mwezi wa pili wa kuombea watawa na wanawake wawekwa wakfu. Na kwa siku hii ya leo basi tutakwenda kuangazia thamani ya fadhila ya kusikiliza. Thamani ya fadhila ya kusikiliza. Anayetuongoza katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo ni Padre Dominic Mavula, misionari wa shirika la damu azizi wa Bwana wetu Yesu Kristo na mkurugenzi wa matangazo wa Radio Maria Tanzania. Mimi ninayekualika katika wakati huu mzuri, jina langu ni Eric Pasco Jr. Una nafasi ya kuniandikia ujumbe mfupi kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Radio Maria Tanzania, lakini pia kupitia namba ile ya ujumbe mfupi kwa njia ya SMS, ambako basi kama utakuwa na swali ama pengine maoni, usisite kuniandikia kupitia namba ile ya 0734 069967, 0734 069967. Hapo msikilizaji, basi utaniandikia kwa uzuri kabisa maswali pamoja na maoni yako, na yatanifikia moja kwa moja. Na hapo baadaye pia tutafungua laini zetu za simu ili tukupatie fursa ya kipekee msikilizaji ya kuweza kuambatana nasi katika matangazo haya na hasa katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Moja kwa moja msikilizaji, tuelekee studio namba 2 ili nimwalike moja kwa moja Padre Dominic Mavula atufungulie kipindi chetu kwa sala. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Eric, habari ya kwako?
Nzuri kabisa. Karibu utufungulie kipindi chetu kwa sala.
Asante. Tusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Mwenyezi uliyetuumba, tunazidi kuomba utubariki. Mungu Mwana uliye katikati yetu, endelea kutupatia uponyaji. Mungu Roho Mtakatifu, fumbua macho yetu tuweze kuona, masikio yetu tuweze kusikia, imarisha mikono yetu ili kazi yako ya kueneza Injili ulimwenguni kote ifanyike. Malaika wa amani, ututangulie ili safari ya maisha yetu hapa duniani ifikie heri ya maisha ya mbingu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bikira Maria kikao cha hekima.
Utuombe.
Bikira Maria msaada wa Wakristo.
Utuombe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Na moja kwa moja Baba, nikushukuru sana kwa kutufungulia kipindi chetu kwa sala, na kama ambavyo nimemjuza msikilizaji, bado tunaendelea basi kutekeleza mwaliko ule wa Baba Mtakatifu katika mwezi Februari wa kuendelea kuombea watawa na wanawake wawekwa wakfu. Na zaidi ya yote siku hii ya leo basi Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi ya kipekee, tutakwenda kutazama mada ile ndogo ya thamani ya fadhila ya kusikiliza. Basi nichukue fursa hii kipekee Baba kukualika hapa moja kwa moja ili basi uweze kutupatia mafundisho haya. Karibu sana.
Asante Eric. Basi kama ulivyotambulisha, tunaendelea na kuangalia ule wito Baba Mtakatifu Francisco anayetuomba tuwaombee watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu. Basi kadiri ya muda tutaangalia hiyo fadhila ya kusikiliza, na pengine Mungu akitujalia tutaendelea vizuri kuelezea juu ya hawa ndugu zetu wawekwa wakfu na watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu, tuseme katika namna hiyo. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na radio wa shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja. Watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu wamekuwa jinsi walivyo kwa sababu wao waliipokea imani na wanakusudia kuishi hiyo imani ya Kanisa Katoliki.
Imani huanza kwa kusikia, kwa mujibu wa maandiko matakatifu, waraka kwa Waebrania. Kumbe kuishi katika imani ni kuwa na dhamira njema na utayari na utashi wa kusikiliza sauti ya Mungu katika maisha ya mwanadamu husika. Kumbe kuishi vema wito wa watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu wanahitaji utulivu zaidi wa kuweza kusikiliza neno, na hilo neno ndilo lilikuwa chemchemu ya wito wao, na hilo neno ndilo litakalo imarisha pia wito wao. Kwa hivyo tuwaombee pia fadhila ya kusikiliza. Baba wa sheria za kimonaki, sheria za maisha ya kitawa, Mtakatifu Benedikto Abate, katika kanuni yake ya sheria za kitawa ameanza na hilo neno sikiliza. Sikiliza mwanangu. Ameanza hivyo akisadifu kwamba katika kusikiliza tunu nyingi za maisha ya kiroho huchipua, hukomazwa na kuenezwa. Mfano mdogo wa nadharia hii ni kile kisa cha Samueli katika kitabu cha kwanza cha Samueli. Tunaposikia pale Samueli anaitwa, na anaitwa katika hali ya utulivu, lakini usiku. Na Samueli anapoitwa anahangaika kuitikia na asijue anayemuita ni nani hasa. Ndio anakwenda kwa mzee Eli, na anapofika kwa mzee Eli, mzee Eli anamwambia hapana, sio mimi niliyekuita, nenda kalale tena. Yatokea mara ya pili, na yapotokea mara ya tatu, mzee Eli anatambua kwamba anayemuita huyu kijana Samueli ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na Samueli anapofuata maelekezo ya mzee Eli ya namna gani anapaswa kuitikia hiyo sauti, ndipo yeye anatiwa hiyo nguvu ya sauti ya ujasiri katika roho yake, na Samueli anapata kuwa kijana, anapatwa kuwa nabii hodari mno katika historia ya taifa la wana wa Israeli. Kumbe tunapoangalia hiki kisa cha mwito wa Samueli, tunajifunza kwamba katika kusikiliza kuna hizo hatua tatu zinapitiwa. Yaani, kwanza hiyo nguvu ya maisha ya kiroho inachipua, yani inachipushwa ndani mwetu kwa kule tu kusikiliza na kuitikia huo wito. Lakini hiyo nguvu ya kiroho inapochipushwa na inapokomazwa, inapochipushwa ndani mwetu, pia kadiri tunavyofanya juhudi na bidii, pasi na shaka kwa Samueli kumwendea mzee Eli mara kwa mara, mara kwa mara, ndio anakomaa katika kudumu katika kuitikia, kwa sababu ni wakati ambapo haufurahishi kuitikia sauti. Lakini yeye anapodumu katika kwenda na kurudi, basi ndipo yeye pia huo wito wake unakomazwa. Lakini pia kwa maongozi ya mzee Eli pale hekaluni, wito wake unaendelea kukomazwa zaidi kwa malezi na maelekezo ya kwa mujibu unapopaswa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Yote haya yameenda kwa kusikiliza, na wito huo ama sauti hiyo inaenziwa pale ambapo yule mwekwa wakfu anapotujalia sisi matokeo ya kusikiliza kwake sauti ya Mungu na kukomazwa kwake katika wito wake. Ndipo anapohudumu na kutenda utume katika jamii ama katika jumuiya ambayo kwayo ameitwa kuishi maisha hayo ya kitawa ama maisha ya kuwekwa wakfu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile, ili dhima ya wito wa watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu iweze kutimia, wanaombwa, wanapaswa na inabidi wajitahidi kuwa na sikio la kusikiliza Mungu anataka nini katika maisha yao. Na wanapokuwa na sikio hilo, ndipo basi hiyo azma yao, hiyo dhima yao huenda ikatimia katika utimilifu na ukamilifu. Ndio nasi tunaombwa katika mwezi huu tuwaombee ndugu zetu watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu, Hiyo fadhila ya kusikiliza. Tunaweza kurejelea fundisho hilo la kuitwa, la kukomazwa na kuelekezwa namna gani ya kutunza wito kutoka katika fundisho la huyo kijana Samueli, tunaposoma kitabu cha kwanza cha Samueli ile sura ya 3. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na radio wa shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja, twajifunza namna ya kupita njia za Kristo katika kusikiliza. Ndipo baadaye tafakari inafuata. Yaani tunajifunza kumfuata Kristo kwa namna pekee pindi tunapomsikiliza, tunapompa muda wa kumsikiliza na tunapita. Na baadaye yatupaswa kuwa na muda wa kujisikiliza sisi wenyewe ili tuweze kumsikiliza zaidi. Ndio nyakati za tafakari. Kwa hivyo, katika miito ya watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu, wanaalikwa kwanza kuthubutu kutenda. Kwa nini? Wakati Bwana wetu Yesu Kristo anawaita mitume wake katika visa vile vyote, katika na maelezo yote ya wainjili, wale ndugu walimfuata kwanza kwa kusikia sauti yake, nifuate. Na walipokuwa naye ndio kila mara walimsikiliza mafundisho yake na wakapata nafasi ya kujipima wao na kumhoji yeye. Ndiye Petro kwa niaba ya wengine anapohoji, Bwana, sisi tulioacha vyote tutapata nini katika kukufuata wewe? Yaani baada ya kukusikiliza huku, ndipo Bwana wetu Yesu Kristo naye anamjibu, wale walioacha vyote kwa ajili yangu watapata 1, 2, 3, 4, 5. Akiorodhesha vitu vilivyokuwa na thamani ndogo, akimalizia na vilivyokuwa na thamani kubwa. Akiorodhesha nyumba kwanza na mwisho anamalizia ardhi ambayo ilikuwa ni zawadi ya pekee ya Mungu kuwaelekea wanadamu. Mpendwa msikilizaji wangu wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na radio wa shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja, ndio tunasema tunajifunza ama tuwaombee hawa wanawake wawekwa wakfu na watawa wa kike kuwa na hiyo nguvu ya kujifunza namna ya kupita njia za Kristo katika kusikiliza, na baadaye wapate hiyo nguvu ya kuweza kutafakari. Ndugu zetu watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu wamekata shauri la kutega sikio kwa Kristo huyu katika kumsikiliza, kumpenda, kumtii na kumfuata. Shime, tuwaombee utimilifu katika hili. Kristo wanayetamani kumsikiliza awajalie uthubutu katika mambo yafuatayo. Kristo huyu awajalie uthubutu wa kumsikiliza katika mawazo na fikara zao. Yaani mara nyingi wanapokuwa wanawaza ama wanapofikiria mambo kadha wa kadha katika maisha yao, basi Kristo awe pamoja nao ili katika fikara na mawazo yao wafikiri pamoja na Kristo. Tunaalikwa tuwaombee kila mara katika kusikiliza. Kristo awajalie uthubutu wa kuwa na sala za ukimya ya kufanya mchunguzo wa ndani, wa kujichunguza wao wenyewe, na huko ndiko wanakoweza kufungua masikio ya mioyo yao ya ndani, na mwalimu wa mioyo ya ndani ambaye ndiye Kristo Yesu pekee anaweza kuongea nao, nao wakamsikiliza vema, akawajalia amani na utulivu. Tunapaswa kuwaombea watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu katika kumsikiliza Kristo awajalie uthubutu katika kumsikia kwenye sala za sauti ama sala za jumuiya ama sala za pamoja kadiri ya mtindo wa maisha yao. Yaani kila mara wanaposali kwa sauti pia, basi maneno ya sifa na utukufu kwa Mungu yagonge masikio yao na kugusa mioyo yao, nao waweze kusikia huo uzuri wa mwito, uzuri wa maelekezo, uzuri wa kuona namna bora ya kuchagua njia ya kupita katika maisha yao kwa ajili ya Kristo wanayetumaini kumtumikia. Tunapaswa kuwaombea Kuwaombea wawe na hiyo nguvu ya kusikiliza ama uthubutu wa kusikiliza katika makutano na wanajumuiya wengine. Yaani kuwa na fadhila ya kusikilizana ndani ya jumuiya katika maelekezo na miongozo ya mtindo wa maisha yao. Tunawaombea watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu fadhila ya kusikiliza katika nyakati za kuhudumiana kwao. Yaani kila mara mmoja anapofanya kwa ajili ya mwingine ndani ya jumuiya kadiri ya mtindo wa maisha yao, ama kwa wale ambao wanaishi maisha ya wakfu katika kuwahudumia wengine, basi wawe na nguvu na sikio la kusikiliza, yaani kusikiliza mahitaji ya hawa ambao wanahudumia, lakini katika nadharia ile ya kumsikiliza Kristo anayewatuma na kuwaamuru watende katika kuhudumiana. Tunapaswa kuwaombea watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu kuwa na sikio la kusikiliza katika mahali wanapoishi, yaani kusikiliza majirani wao katika mahitaji yale ya msingi ya kuweza kuwasaidia wao kuishi tunu msingi za maisha yao ya kitawa. Tunapaswa kuwaombea watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu wawe na nguvu ya kusikiliza katika nyakati za kufanya uchaguzi wa jambo fulani na katika hatua za kufanya maamuzi yanayogusa nafsi zao na yanayogusa sura na taswira ya kanisa ambalo kwalo wao wanahudumu kwa namna ya pekee. Kwa kila mara wanapotaka kufanya maamuzi ama uchaguzi katika mambo kadha wa kadha, yani kuamua kuacha hili ama kufanya lile, kuchukua hili na kulipeleka lile, ama kuamua kwenda huku ama kwenda kule, basi wajaliwe hiyo fadhila ya kusikiliza. Na tumesema usikilizaji huu ni hasa kumsikiliza Kristo mwenyewe ambaye ndiye aliyewaita, anayewakomaza na anayewatuma kutenda. Tukirejelea kisa cha Samueli, mzee alimwambia ni Mwenyezi Mungu ndiye anayekuita, kwa hivyo umwambie nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na radio wa shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja. Katika kusikiliza, mwekwa wakfu huyo anapata fursa ya kujifunza toka kwa Bwana wake jinsi ya kuthamini na kuonja pendo la Mungu, pendo la Mungu linaloelekezwa kwake katika maisha yake. Anaposikiliza na kuthamini na kuonja hilo pendo la Mungu ambalo linaelekezwa kwake katika maisha yake, yeye pia anapata sababu ya kujifunza namna ya kulitunza na kulirudisha kwa Mwenyezi Mungu hilo pendo la Mungu. Ndicho hasa ambacho kinaleta faida ndugu hawa wanapomsikiliza huyo Mungu anayesema nao, huyo Kristo aliyewachagua, huyo Kristo anayewatuma kutenda katika ulimwengu na katika jamii hiyo ya wanadamu. Katika kuitikia huo wito wao, hawa ndugu zetu watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu, kwa sababu wanapokosa hiyo dhamira ama wanapopungukiwa hiyo nguvu ya kumsikiliza yeye Bwana anayewatuma, pengine wakati fulani yaweza wasitunze vyema, wasione thamani, kumradhi, wasitunze vyema na wasiwe na namna bora ya kurudisha hayo mapendo ya Mwenyezi Mungu anayowakirimia wao pasipokuwa na mastahili, katika namna ambayo inapaswa na inafaa kuitenda kwa ustadi na weredi mzuri zaidi, kwa sababu si nguvu ya mwanadamu inayowasukuma katika kurudisha hayo mapendo. Wakati mwingine tunaweza tukarudisha mapendo hayo kimakosa. Ndio tunaombwa kuwaombea ndugu zetu hawa wawe na hiyo fadhila ya kulisikia hilo neno ama kumsikiliza huyo Bwana wa neno na baadaye kumrudishia yeye kadiri inavyopaswa na inavyostahiki. Mpendwa msikilizaji, katika hili turejelee Zaburi ya 116 hususan katika ile aya ya 12 hadi ya 14, lakini tuanze katika aya ya 10. Maandiko matakatifu yanasema: naliamini kwa maana nitasema, Mimi naliteswa sana. Mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Basi aya 12 sasa inajaribu kumkumbusha hiyo nguvu ya Mungu anaandamana nayo. Naendelea kusoma aya 12. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Kumbe tumeona wakati fulani katika maisha yao ndugu zetu watawa wa kike na wanawake walioko wakfu waweza kukata tamaa kwa sababu ya giliba za binadamu zinazowasakama na kuwasonga. Lakini wanapokuwa na hiyo nguvu ya kusikiliza, wanaonja kwamba Mungu anaandamana nao. Ndio wanajihoji, ama tu wanapaswa nafasi ya kujihoji, wamrudishie Bwana nini kwa ukarimu wote ambao amemtendea. Na fadhila ya kurudisha vema huo upendo wa Mungu ambao wanawakirimia wao ni kupokea kikombe cha wokovu, yani kupokea namna ya kuishi katika kujitolea sadaka kwa ajili ya wengine, na kwa mantiki hiyo wanalitangaza jina la Bwana. Tangaza jina la Bwana kwa nadhiri zao mbele ya watu wake wote. Tuombe kwa ajili ya watawa wa kike wanaotoa huduma ulimwenguni kote, kwa ajili ya wanawake wawekwa wakfu wanaotoa huduma ulimwenguni kote, basi waguswe na dhamira hii ya kumrudishia Mwenyezi Mungu hiyo fadhila ya mapendo. Mungu huyu aliyewachagua, anayewatuma, lakini anaendelea kuandamana nao kila siku katika safari ya maisha yao. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na radio wa shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja. Tunaona kwani kwa kusikiliza neno la Mungu, Mwenyezi Mungu anamfunulia huyo mwekwa wakfu yote yahusuyo maisha ya mwekwa wakfu. Anamfunulia mambo yote ya usiku, yani yale ya katika giza, na mambo yote ya ulimwengu, kwa sababu neno la Mungu linakuwa kama mwanga unaowaka. Hebu turejelee waraka kwa Waebrania ile sura ya 4 aya ya 12 hadi ya 13. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vitupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Ndio nimesema neno la Mungu lina nguvu ya kufunua mambo yote. Neno la Mungu linagusa maisha yetu, maisha yao yote. Kwa hivyo tunapoitikia mwaliko Baba Mtakatifu Francis wa kuwaombea ndugu zetu watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu, basi tuwaombee kwa namna pekee kuwa na hiyo fadhila ya kusikiliza, fadhila ya kusikiliza neno la Mungu na kuguswa nalo, ili liendelee kuwaongoza katika mwito wa maisha yao walioyaweka ya kujiweka wakfu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio anapaswa kila mara kuonja kuwa neno anaonekana, nao wanajua kwamba neno anawafuatilia, neno anawajali, neno anaendelea kuwaita, lakini neno anaandamana nao kila leo. Hivyo hawana sababu ya kuacha kumsikiliza huyo neno. Neno aliyowaita, tumesema anaendelea kuwaona kwa sababu ni jukumu lake kuwatazama wale awapendao. Neno anaendelea kuwafuatilia kwa sababu hapendi kuwaacha waangamie. Neno anawajali kwa sababu kila mara yupo katika kuwafariji katika kipindi cha mashaka ama mahangaiko ya moyo. Neno anaendelea kuwatia moyo kwa sababu ni fadhila yake ya kipaji cha Roho Mtakatifu cha nguvu kuwapa ujasiri kwenye kudumu katika wajibu wao.
Neno anaambatana nao kwa sababu ni ahadi yake ya kutokuwaacha yatima wale walio wake. Kila mara atakuwa pamoja nao. Lakini pia ni ahadi yake katika neema ya masakramenti ya kukaa ndani yao, naye kukaa nao wakae ndani yake daima, kila mara wanapovutwa na upendo wake kwake, mathalani ama hususani katika fumbo la sakramenti ya Ekaristi. Ndio nimesema hivyo, ndugu zetu hawa hawana sababu ya kuacha kumsikiliza yeye Neno, kwa sababu mwandishi wa kitabu cha Ufunuo sura ya 19 aya ya 11 hadi ya 16 anatuambia maneno haya. Nasoma: Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempenda aitwaye Mwaminifu wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa, asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu. Jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakimfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani kizuri nyeupe safi, na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa uhuo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paji lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Huyu Neno ambaye ametambulishwa kwanza kama Neno la Mungu, huyu Neno ambaye anatambulishwa mwisho kama Mfalme wa wafalme, huyu Neno ndiye anayealika kusikilizwa. Kumbe yeye ndiye mfalme wa wafalme. Ndugu zangu, tunapothamini hiyo nguvu ya hili Neno ambaye ndiye Bwana na kiongozi wa maisha ya watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu, hatuna sababu ya kuwaombea, kusikiliza wito wa Baba Mtakatifu katika kuwaombea ili watimize vema mpango wao wa kumtumikia yeye aliye mfalme wa wafalme. Eric, tupate mapumziko mafupi kabla ya kumalizia na sehemu hii ya mafundisho haya.
Bwana wa mavuno. Apeleke watenda kazi. Mavuno ni mengi, watenda kazi wachache. Mwombeni Bwana, mwombeni Bwana, mwombeni Bwana. Apeleke watenda kazi. Mavuno ni mengi shambani mwake. Mwombeni Bwana, mwombeni Bwana, mwombeni Bwana. Apeleke watenda kazi. Mavuno ni mengi shambani mwake. Bwana asema, mimi nitawatafuta kondoo wangu, nitaweka mchungaji naye atawalisha, na mimi Bwana nitakuwa Mungu wao.
Asante Eric, kweli tunapaswa kumwomba Bwana apeleke watendakazi shambani mwake kwa sababu mavuno ni mengi mno, lakini watendakazi hawa wanazidiwa. Ndio leo tunaalikwa kuwaombea fadhila ya kusikiliza ili Mwenyezi Mungu aliyewaita na anayewatuma azidi kuwatia hiyo nguvu ya ujasiri ndani mwao kila mara. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na radio wa shirika Radio Mbiu, tumekuwa tukieleza kadiri ya maelekezo ya kitabu cha Ufunuo ile sura ya 19 aya ya 11 hadi ya 16, namna gani ambavyo huyu Mwenyezi Mungu anajipambanua kama neno, lakini kama mfalme kwa wale anaowatuma. Tunaendelea tafakari mwito Baba Mtakatifu Francis wa kuwaombea watawa wa kike na wanawake wawe kwa wakfu mahususi katika sala na nia zake kwa mwezi huu wa Februari, mwezi wa pili. Na mada ndogo ya siku ya leo ni kwa kuthamini fadhila ya kusikiliza, ambayo tunawaombea watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu. Basi tunasema hakuna mwananchi anayeishi kwa amani katika nchi husika ama katika mamlaka husika ikiwa hafuati maelekezo na masharti ya mfalme ama mtawala husika katika himaya hiyo. Na mwananchi yoyote anaishi kwa amani kwa kufuata maelekezo katika hiyo nguvu ya kusikiliza na kutii. Ndio asili kuna ule msemo wa Kiswahili unaosema asiyesikia huvunjika guu. Yaani mtoto asiyesikia anaweza kuja kupata ajali na kupata hasara ya kuvunjika kesho, kwa sababu atapita katika njia ambayo pengine na mtego ama haipaswi kupita. Ndio kuna desturi ya mtu mwenye kiburi katika jamii zetu kuitwa mtu asiyesikia, ikisadifu kiburi cha mtu husika. Kwa tunasema hakuna mwananchi anayeishi kwa amani katika nchi husika ama katika mamlaka husika ikiwa hana hiyo fadhila ya kusikiliza. Kusikiliza masharti na maelekezo ya mfalme ama mtawala husika. Na anaposikiliza, maana yake anabaki na amani kama anatii kile ambacho anakisikiliza pia, kwa sababu unaweza kusikiliza na ukakaidi. Kakaidi ndio mwisho wake unakuja kuvunjika mguu. Kumbe ndugu hawa watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu wana wajibu mkubwa wa kusikiliza na kutii ili kuinjilisha wengine katika kusikiliza na kutii, kwa sababu wao ni mfano wa taifa teule la Mungu. Wao ni mfano wa wana wa ufalme wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumeona na kusikia hapo katika dili ya kitabu cha Ufunuo sura ya 19 ile aya ya 16 kwamba neno wa Mungu ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, na hao wamelisikia na kuitikia na kujiweka chini ya ufalme huo. Kwa hivyo wao wanakuwa ni mabalozi wa kwanza wa kuinjilisha na kutangaza sheria na kanuni za ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kama wao ni mabalozi, basi wanapaswa kuenzi na kuonesha hiyo nguvu yao ya kusikiliza ili kuwasaidia kuwainjilisha wengine nao katika ulimwengu wawe na uthubutu na kuona thamani ya kusikiliza. Haya yote yakifanyika, hakika ulimwengu utaonja na kufurahia fadhila ya amani, na hakika wanadamu watakuwa na nguvu ya kumuenzi na kumtukuza Mwenyezi Mungu kila mara katika maisha yao. Mpendwa msikilizaji, hebu tuonje watu wachache ambao katika maandiko matakatifu walikuwa na hii fadhila ya kusikiliza na baadaye matokeo yake yalikuwa katika kuonja na kufurahia mema katika ulimwengu huu. Kundi la kwanza katika masimulizi ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo tunapewa wale wachungaji. Wale wachungaji walisikiliza maelekezo ya malaika, na waliposikiliza maelekezo ya malaika wakapanda kwenda kumwona mtoto. Hakika wakabaki na furaha mioyoni mwao na wakaanza kutangaza fumbo hilo la amani katika ulimwengu. Kwa hiyo kusikiliza kwao na kutimiza, yani kutii ile sauti ya malaika, ikawaacha wao wakiwa na amani kubwa mno mioyoni mwao. Ndio wito wa malaika kabisa unaanza, amani duniani na utukufu kwa Mungu juu, utukufu kwa Mungu juu na amani duniani. Tunaimba kila mara utenzi huu wa utukufu katika adhimisho la misa takatifu. Basi tukumbuke tunapoimba huu utenzi ni mwaliko wetu sisi kuthamini fadhila ya kusikiliza. Na leo basi na katika mwezi huu tuwaombee kwa namna ya pekee ndugu zetu wawekwa wakfu, watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu katika fumbo hili, sababu wao ni mabalozi wa ufalme wa Mungu, ili wasaidie ulimwengu kuwa katika hiyo hali ya amani katika ulimwengu huu. Kundi la pili tunawaona wale mamajusi ambao walisafiri mbali kutafuta kukutana na mkombozi, na wanapofika, wanapomuona, Mungu anawaambia sasa, kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu kwa maisha ya baadaye ya walimwengu wengi, pitieni njia nyingine. Pengine ilikuwa ni njia ngumu, sababu wao njia waliopitia waliongozwa na nyota na walifika pale kwa utaalamu na ujuzi wao. Sasa hatuambiwi ile njia nyingine waliopita kama ilikuwa ni kwa utaalamu na ujuzi wao baada ya kukutana na Mungu. Tuwaombee ndugu zetu watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu, kwamba kwa nguvu zao waliweza kumfuata Kristo. Basi wanapofika kwa Kristo, Mungu anasema pamoja nao. Basi yawezekana pia njia ya kurudia katika namna ya maisha ya mtindo wao wa kuishi ikawa kidogo na mashaka, lakini wawe na hiyo nguvu ya kusikiliza ili wawasaidie watu wengi kuweza kunufaika na kuonja tunu za huyu Kristo mkombozi anayeongea nao, yeye aliye neno, ambaye amewaita na kuwatuma kutenda uwajibu katika ulimwengu. Mtakatifu Yosefu, baba mlishi wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye anatuachia hiyo fadhila njema zaidi ya kusikiliza. Kila mara kwenye mashaka na kila mara kwenye sintofahamu, Mungu alisema naye, naye akasikiliza. Kusikiliza kwake akathubutu kutenda kadiri Mungu anavyotaka. Alitii sauti ya Mungu, na kwa kutii sauti ya Mungu ameleta tunu hizo za kumleta, kumtunza na kuweka kwetu huyo Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi katika namna ambazo Mwenyezi Mungu amezatibisha na kupanga katika maisha yake. Mtakatifu Yosefu kamwe hakuingiwa na hiyo sumu ya kiburi, bali alibaki mdumifu katika kusikiliza na kutii katika kutenda. Mtakatifu Paulo Mtume kadhalika, alipotokewa na yeye aliye mwanga kadiri ya kitabu hiki cha Ufunuo na kadiri ya waraka kwa Waebrania, basi ulipomgusa macho yake na aliposema naye, naye pia alitii kwenda kujipeleka kwa Anania, na Anania akamwelekeza namna ya kutimiza vema mwito wa Kristo Yesu. Na anapotimiza vema, ndio Paulo ana kwa sababu ya amani kwa watu wengi wa mataifa. Kadhalika Mtakatifu Petro Mtume naye pia amesikiliza ile sauti ya Mungu, nifuate, wanipenda, chunga kondoo wangu. Na amebaki katika kutii hiyo sauti, na alivyotenda ametenda vyema, naye ameleta amani katika mioyo ya watu wengi. Kadhalika amesaidia watu wengi sana kuimba sifa ya utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Eric, tuwashirikishe wenzetu wanaotufuatilia katika kipindi hiki, basi nao waweze kushirikisha leo tunapoombea fadhila ya kusikiliza, thamani ya fadhila hii kwa ndugu zetu watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu.
Baba, ni kushukuru sana kwa mafundisho haya mazuri ambayo umetupatia kwa siku hii ya leo. Bila shaka msikilizaji wetu basi anayetufuatilia ameelewa vyema kabisa. Msikilizaji, kama ambavyo mwezeshaji wa kipindi chetu amekujuza, ni wasaa mzuri wa kushirikishana nawe kutokana na yale yote ambayo basi umeyasikia katika kipindi hiki cha Katekisimu Katoliki Shirikishi. Ninapokea ujumbe wako kupitia namba ile ya 0734069967, lakini pia ninafungua laini zangu za simu kupitia namba ile ya 0222771734, bila kusahau 0742700300, na unanipata pia kupitia 0622993453. Hapo pia msikilizaji unaweza kunipigia simu moja kwa moja na tukashirikisha yale yaliyo mazuri.
Na kazi, mavuno ni mengi shambani mwake.
Kwenye laini ya simu, hello.
Yesu Kristo kaka Eric.
Milele amina, habari kwako?
Salama kaka, habari za hapa studio?
Njema kabisa. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Alois Mbuya wa Dar es Salaam Tegeta.
Karibu sana Alois.
Asante. Mimi naomba nimshukuru Baba Dominic Mavula kwa mafundisho aliyotufundisha.
Ndio.
Mimi nilikuwa naomba tu baba nisaidie hapo. Tunaombea watawa wa kike au tunaombea wanawake wote?
Ndio.
Mimi nilikuwa naomba nisaidie hapo kwa sababu tunaposema wanawake wote ni watawa vile vile, lakini nasema tunaombea watawa wa kike. Endapo kuna maneno mawili tofauti. Mimi nilikuwa naomba nisaidie, kuna tofauti gani hapo kati ya watawa wa kike na wanawake? Hamna tofauti au kuna tofauti? Na kitu kingine nilichokuwa naomba baba nisaidie ni kwamba naona katika mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo hakuna mtume wa mwanamke hata mmoja,
Ndio.
lakini hapa tunaombea watawa wa kike. Yaani watawa wa kike ni mitume wa Yesu kama walivyo Petro, Paulo, Yohana, yaani mitume wale 12 ni wanaume, hakuna mwanamke hata mmoja. Mimi nilikuwa naomba unisaidie Yesu Kristo.
Asante Alois, nikushukuru. Asante sana, milele amina, nikutakia wakati ulio mwema. Nikitazama ujumbe mfupi ule ulionifikia hapa, anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Swali, kwa nini hawa watawa wa kike hawapewi sakramenti kama wanavyopewa mapadri kwenye sakramenti ya upadrisho? Kwa nini watawa wa kike hawapewi sakramenti kama wanavyopewa mapadri kwenye sakramenti ya upadrisho? Swali la pili, mbona hawajiwekei kiapo wao kwa wao? Mbona hawaweki kiapo wao kwa wao? Ninaamini anamaanisha hivyo. Ni ndugu yetu Valerian Mosha kutokea hapa Dar es Salaam ndiye ambaye ameuliza swali hilo. Florian Kilienyi anasema, kwanza nampongeza baba kwa mafundisho mazuri. Swali langu mimi Florian, je, watawa hawa wa kike ambao hawajaweka nadhiri za daima wanaruhusiwa kuolewa? Watawa wa kike ambao hawajaweka nadhiri za daima wanaruhusiwa kuolewa? Ni swali lake Florian huyo. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Padre, kwa mafundisho mazuri, Mungu akubariki sana. Jina langu ni Veronica Josephat nikiwa Katesh. Asante sana, wasalimie Katesh huko. Anasema tumsifu Yesu Kristo. Ni kwa nini masista wanaitwa wachumba wa Yesu wakati Yesu hakuwa na mchumba kabla ya kifo chake? Ni swali lake huyu, hajatuambia anaitwa nani wala kutoka wapi. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Nashukuru baba kwa mafundisho mazuri, Mungu akubariki sana. Naitwa Charles Joseph kutokea Mbagala. Asante sana Charles. Nashukuru baba kwa mafundisho mazuri. Nimesikia nasema watawa wanawake wawekwa wakfu. Naomba nieleweshe tofauti ya watawa na wanawake wawekwa wakfu. Mimi ni Mama Agrey au Lucy Lucas kutokea Arusha. Asante. Baba Mavula, nirejee kwako kwa maswali hayo ambayo yametufikia mezani mwetu siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante. Basi kwanza nianze kumjibu ndugu yangu Alois. Huyu muulizaji wa mwisho Mama Margaret nimemuelewa. Lakini ndugu yangu Alois swali hilo ameliuliza tangu wiki iliyopita tukianza kipindi siku ya kwanza.
Ndio.
Na tumekuwa tukimjibu tofauti ya wanawake wawekwa wakfu na watawa wa kike. Sasa leo tena amesema kuna tofauti kati ya wanawake na wanawake wawekwa wakfu. Bila shaka ili kutongana na mimi kwamba yani kwa kutamka tu kuna tofauti.
Kuna tofauti tayari. Ndio.
Sasa si kwa nini ndugu yangu Alois ameuliza hilo swali. Sawa, swali lake la pili basi naweza nikalijibu kwa mtindo huu. Amesema mbona hakuna mitume wa Yesu wanawake? Yeye amebainisha hivyo. Hebu tumjibu katika minajili ya maandiko matakatifu. Mwinjili Yohane sura ya 19 aya ya kuanzia 25. Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu lake mamaye, Mariamu wa Kleopa na Mariamu Magdalena. Aya ile ya 26 tunasema Yesu alipomuona mama yake, yani wale walikuwepo, ile alipomuona mama yake na mwanafunzi aliyompenda, ndio akatoa yale makabidhiano. Hiyo ni kwa mujibu wa Mwinjili Yohane ile sura ya 19 hiyo aya ya 25.
Tunaporejelea kadiri ya mwinjili Mathayo ile sura ya 27 ile aya ya 55 hadi aya ya 56, maandiko matakatifu yanasema hivi: palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Miongoni mwao alikuwamo Maria Magdalene, Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu, na mama yao wa Zebedayo. Kwa hivyo tunasikia kadiri ya maandiko haya matakatifu, kuna wanawake ambao walimfuata Yesu na kumtumikia na wametajwa kwa majina hapa. Kwa hivyo kuna mitume wale 12 na kuna wafuasi wengi wa Yesu waliomfuata na kumtumikia. Basi katika hao wafuasi ambao wengine hawakutajwa katika hii orodha ya wale 12, katika hao wafuasi ndugu yangu Alois walikuwepo pia wanawake. Florian Kilienyi pia swali ambalo ameliuliza kwa sababu ya yeye ameliuliza zaidi ya mara mbili na tumemjibu vizuri kabisa. Basi leo ameliuliza tena. Basi nafikiri sasa Eric, kipindi kijacho turejelee katekisimu ya Kanisa Katoliki inayoelezea maisha ya wakfu, tupite hatua kwa hatua ili tuhitimishe kwa namna hiyo. Wachumba wa Yesu, kwa nini wanaitwa wachumba wa Yesu katika maandiko wakati Yesu hakuwa na mchumba katika maisha yake? Lugha ya kibiblia ya mahusiano ya Mungu na wanadamu inasadifu katika namna hiyo ya mtu na mke wake. Yaani wanadamu wamechukuliwa kama wake za Mwenyezi Mungu katika lugha ya kibiblia, na Mungu amechukuliwa kama mume, na picha hiyo imewekwa katika nadharia ya kuwa waaminifu. Kila mara wana wa Israeli walipoacha kuwa waaminifu kwa Mwenyezi Mungu na kuacha kushika agano, walitanabaishwa kama wanawake wasiokuwa waaminifu katika ndoa. Na mbali zaidi, manabii wengine walienda mbali zaidi, na Nabii Yeremia, kwamba waliwachukulia kama makahaba. Na baadaye manabii wengine walionyesha namna Mungu ambavyo alienda tena kuwaoa au makahaba katika kuwarudisha katika hali ya uaminifu, kwa kuonesha kwamba ingawaje wanadamu hawakuwa waaminifu kwa Mwenyezi Mungu, lakini Mungu amekuwa mwaminifu zaidi kwao na kuwapenda kwa jinsi walivyo. Kwa hivyo tunaposema hao ni wachumba wa Yesu, tuna tafsiri hiyo katika lugha hiyo ya kuwa waaminifu kwa namna pekee katika kumfuata Kristo. Eric.
Asante sana baba. Kuna mwingine ndugu yetu anauliza, naomba niulize watawa wa kiume kazi zao ni zipi? Watawa wa kiume kazi zao ni zipi? Ni swali ambalo liko kidogo nje ya mada, labda kwa sekunde chache baba.
Watawa wa kiume ni wawekwa wakfu, wana kazi kama wawekwa wakfu wengine, kama walivyofanya watawa wa kike. Tulisema kazi ya kwanza ni kusali na kuliombea taifa la Mungu kwa namna ya pekee, lakini pia wana wajibu wa kufanya huduma za kimisionari katika jamii.
Ndio.
Kwa hiyo kumkomboa mwanadamu, kusaidia kazi ya ukombozi wa mwanadamu kiroho na kimwili, kumkomboa mtu mzima, ndio wanafanya kazi wawekwa wakfu wote.
Asante kwa majibu hayo mazuri. Msikilizaji, natoa nafasi moja ya mwisho, nipigie simu kupitia namba 0222771734, lakini pia unaweza kunipigia kupitia 0742700300, 0742700300 kwa kutoa maswali yako pamoja na maoni yako. Kwenye laini ya simu, hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, habari ya kwako?
Safi, habari za utume.
Njema kabisa. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Ni Mama Dora, niko Moshono, jimbo kuu la Arusha.
Karibu Mama Dora, ninakupatia nafasi ya mwisho ya kuuliza swali kwa siku ya leo.
Aya, asante. Ambacho nauliza katika wale mitume 12 wa Yesu, nilitembelea kwenye parokia moja ule wakati wa kuoshwa miguu, nikaona wamechanganywa na wanawake kuoshwa miguu.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa sijajua ni sawa ama si sawa. Asante.
Asante sana Mama Dora, salimia Moshono hapo. Baba Mavula, tumepokea swali kutoka Moshono Arusha.
Kwamba siku ya Alhamisi Kuu ile
Ndio.
alifika katika parokia fulani akakuta katika lile tendo la kuosha miguu kulikuwa kuna mwanamke mmoja pale. Sasa anauliza ile ilikuwa ni sawa?
Ilikuwa ni sawa. Sasa ni vizuri tunapata nafasi kama hivi, watu hawa wanapata nafasi ya kuuliza maswali yao, kwa sababu ndugu zangu akina Florian ni wadau wetu wazuri sana, lakini basi wakati fulani kama maswali yamewaishia, wape nafasi watu kama hawa pia wanapouliza maswali.
Ndio.
Ndugu yangu, ni kweli ni sawa hicho ulichouliza, lakini pengine haujakiona kwa muda mrefu kwa sababu desturi ya kanisa haikuwa hivyo. Baba Mtakatifu Francisco ndio alitoa maelekezo hayo ya kuomba basi kanisa katika siku ya maadhimisho hayo kuwaalika na wakina mama pia waweko katika hiyo desturi ya kuoshwa miguu katika ile nadharia ya undugu wa damu, yani undugu ya wote katika kanisa Katoliki, katika nadharia ya kutafsiri huo undugu wa damu. Sasa neno zuri tuseme hivyo, huo undugu wa damu. Kwa hivyo alitoa wito ya kuwajumlisha pia wakina mama katika orodha ya waoshwa miguu.
Ndio.
Kwa hivyo asishangae tena akiendelea kuona desturi hiyo ikifanyika ndani ya kanisa. Ni mwaliko wa hivi karibuni Baba Mtakatifu Francisco. Eric.
Asante baba, basi nikualike kwa neno la mwisho pamoja na utufungie kipindi chetu kwa sala.
Asante. Basi kama nilivyokudokeza Eric, nimeona maswali ya wanawake, maswali ya wawekwa wakfu, watawa wa kike na wawekwa wakfu wanawake yamekuwa yamejirudia rudia kila mara.
Ndio.
Basi panapo majaliwa, kadiri ya Mwenyezi Mungu atakapotujalia, tunapohitimisha hii maada ya kuwaombea watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu kama mwaliko wa Baba Mtakatifu kwa mwezi huu Februari, tutapata nafasi ya kugusia hiyo taifa la Mungu, lakini kwa namna pekee katika maisha ya wakfu kadiri ya maelekezo ya katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Ndio.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie uhai, lakini pia tualike wadau wetu wakae mkao wa kula pia kuona kanisa linasemaje katika makundi haya ya watu na wanaishi maisha ya mtindo gani na wanatunu na faida gani katika maisha yetu.
Ndio.
Basi tumshukuru Mungu alitujalia fursa na wakati huu kwa kusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Mwenyezi, asante. Tunakushukuru kwa zawadi ya siku nyingine ya leo. Asante kwa kibali cha kutupitisha katika haya ambayo tumeshirikishana. Tunazidi kuomba neema na baraka zako katika nia zetu njema, lakini hasa katika nia njema na wajibu wanaofanya ndugu zetu watawa wa kike na wanawake wawekwa wakfu katika kutimiza wajibu wao wa kitume, lakini pia wawe na jicho la kung'amua changamoto nyingine mpya katika jamii zetu, ili tuungane pamoja katika kuomba amani ya ulimwengu huu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki, atukinge na maovu yote na atufikishe katika uzima wa milele.
Amina.
Amani ya Kristo ibaki daima pamoja nawe ndugu yangu Eric.
Na iwe moyoni mwako baba. Msikilizaji, ni tamati ya kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi kwa siku hii ya leo. Tulijikita na kuendelea kuangazia basi kutekeleza mwaliko wa Baba Mtakatifu wa kuombea watawa na wanawake wawekwa wakfu, na kwa namna kipekee siku ya leo tuliangazia thamani ya fadhila ya kusikiliza. Asante sana kwa yeye ambaye umeuliza swali, asante sana kwa yeye ambaye umeshiriki kwa kusikiliza, asante sana kwa yeye ambaye pia unaendelea kuiwezesha redio ya Mama kuhakikisha basi habari njema inaendelea kumfikia kila aliye mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu mimi ni Eric Pasco Jr., kwa niaba yake Padre Dominic Mavula, mkurugenzi wa matangazo wa Radio Maria Tanzania, lakini pia misionari wa shirika la damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nikutakie usikivu mwema vipindi vyetu vinavyoendelea. Asante.
Katoliki shirikishi yaelimisha watu